E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media, ikiwa ni mwezi wa pili umeanza tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Paula Kajala ameposti matukio pamoja na picha na video zote akionyesha namna ambavyo wameispendi Januari mpaka wameingia mwezi wa pili. So ameshare baadhi ya picha akiwa na Marioo, lakini pia wakiwa na mtoto wao, lakini pia akiwa na mama yake mzazi. Na ukipita kwenye peji yake ya Instagram ameshare picha zote hizo, lakini pia ameshare na baadhi ya vitabu vya dini kwamba hawajamwacha Mungu, au sio? Na ameweza kuandika hapa kwenye caption yake kwamba "A very blessed January dump", then akamalizia hapa kuweka emoji fulani hivi za makopa kopa. Sasa ukipita kwenye hizi picha, ukianza kwenye picha ya kwanza, ameposti picha akiwa peke yake, mazingira fulani hivi mazuri kabisa, lakini picha ya pili ameposti hapa Bible for girls na vitu vingine kama hizo, lakini pia picha ya tatu ameposti akiwa na mtoto wake, wapo kwenye maji fulani hivi wanaenjoy, lakini pia akaposti picha ya nne akaposti hapa Power Shot G7X Mark 3, hii ni kamera. Lakini pia kwenye picha ya nne akaposti picha hapa akiwa kama supermarket fulani hivi, hapa kuna matunda na vitu vingine kama hizo, lakini pia akaposti picha ya matunda and then akaposti picha akiwa na mama yake wamekumbatiana. So namna ambavyo unaona hizi ni picha ambazo wameshare akielezea matukio ambayo wameyapitia Januari nzima yeye pamoja na familia yake, lakini pia ameweza kushare moja kati ya movie ambayo imetoka mwaka jana mwishoni ya Mufasa the Lion King, so alikuwa na enjoy movie pia. Lakini pia ukiachana na hilo ameweza kushare picha akiwa yeye na Marioo pamoja na mtoto wao. So ameshare moment ambazo amezipitia mwezi wa kwanza na kuandika kwamba ulikuwa ni mwezi ambao umejaa baraka tele kwao. Sasa ukipita kwenye comment, watu wengi sana hapa wametoa komenti zao. Cox dawa yao, mtaalamu wa comment Instagram, amekomenti hapo na kuandika kwamba classmate wangu, lakini pia mwingine anasema kwamba kumbe kuna Biblia za babii na hamsemi kwamba kuna Bible za watoto halafu watu waseme. Lakini pia mwingine anasema kwamba rudi kwa Rayvanny dada, nyota yake irudi. Huyu anaamini kwamba Rayvanny kama akapotea kwa sababu hayupo tena na Paula, so kuwepo na Paula anaamini kwamba nyota ya Rayvanny itarudi. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mtakatifu Lita wakashia utuombee. Lakini pia mwingine anasema kwamba mdogo wangu mzuri na kupenda, I will marry your daughter. Wangapi wanamkubali mama Amara? Mami Amara looking so dope, last slide for me, slide ya mwisho nikajua Harmonize. Lakini mwingine anasema hapa very beautiful, katoto kazuri sana mama Amara ni mmoja tu mama Amara. Mwingine pia anasema kwamba slide number 7 kaipenda, lakini pia mwingine anasema kwamba sema dogo ana sura ya baba yake ndo shida, yani kiufupi Marioo katuharibia mtoto. Lakini pia mwingine anasema kwamba just get married boss of you, you deserve happiness. Anataka Marioo pamoja na Paula wafunge ndoa kabisa, wanaonekana wako vizuri pamoja, so anasema kwamba wana deserve kuwa na furaha muda wote. So comment ni nyingi sana, na hiki ambacho amekifanya ni kushare matukio kadhaa ambayo wameyapitia mwezi wa kwanza yeye pamoja na familia yake. So unaweza ukashare na sisi pia ni moment gani ambayo umeipitia kwenye mwezi wa kwanza mwaka 2025 unaiweka kwenye kumbukumbu zako kama best moment kwa mwezi wa kwanza, mwezi ambao wengi sana wanaamini ni mwezi mgumu kinoma noma, kuna kulipa ada watoto na vitu vingine kaa hizo. So share na sisi, lakini kwa stori nyingi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.